Habari yako?
Salama sijui wewe.
Mi niko vizuri. Labda kwa majina.
Naitwa Kamene Myugo.
Umesema unaitwa nani?
Kamene Myugo
Okay, hilo ndio jina lako eh?
ndio jina langu.
Okay. Vipi unaweza tupatia maelezo mafupi labda kuhusiana na biashara yako? Je, ulianzaje? Je, changamoto ni zipi zenye unapata? Na je, katika mapendekezo yako labda ungependa kubadilike vipi? Unaona, kulingana na uchumi wetu wa saa hizi sasa mamangu, hebu labda.
Nilipata changamoto kidogo wakati nimepata hii sehemu hapa kaploti hapa. Sasa nikaita mafundi wajenge, huko kujenga walimaliza karibuni miezi 2. Ikabidi sasa pesa zangu wamekula, nikaenda tafuta fundi mwingine akaja nijengea. Aliponijengea nimemaliza pesa sasa, hakuna pesa ya kununua biashara. Ikabidi sasa nikope, nikakopa, nikanunua vitu stoko, kila kitu, nikaja nikapanga hapa, nikaendelea na biashara. Hiyo biashara ninauza na pesa sioni, nashindwa sasa hapa mahali ni vipi? Narudia tena sasa, ikabidi sasa hiyo pesa yangu niliyopata kidogo niende nikaombewe, alafu ndio nije ninunue vitu nije niweke, ndio kidogo nikaona nafuu, ndio naendelea sasa kufanya kazi, biashara yangu yaenda vizuri na napata mafanikio kidogo.
Sasa labda nikukatize mama hapa kidogo.
Nashukuru.
Labda baada ya wewe kutafuta pesa ya mtaji ya kuanzisha biashara, alafu kidogo ukaanguka, alafu tena ukatafuta mambo na maombi, ulipata msaada baada ya kufanya hivyo?
Nilipata msaada kwa sababu nacheza chama, nikachukua pesa kwa chama, alafu nikaja nikaanzisha tena sasa.
Aha.
Nilipokuwa sasa nimefilisika tuseme, hata nataka kufunga vitu vimebaki kidogo, pesa sina, ikabidi sasa niende nikachukue pesa kwa chama, nije ninunue vitu stoko tena niweke. Ndio naendelea sasa hii. Nashukuru.
Na labda tuseme kulingana na saizi huu uchumi labda unaonaje kulingana na rais wetu venye anavyoongeza ushuru, mambo mengi yameingilia kati sasa hivi, nchi za nje pia zimekataa kutoa msaada. Je, nalo nalizungumziaje kuhusu jambo hilo na linahusiana vipi na biashara yako labda?
Vitu viko juu. Vitu viko juu, viko juu sana. Faida yake kwanza ni kidogo sana, kwa sababu utaenda ununue, mfano nimenunua pojo, hizo pojo unga wa ngano, nitapika sambusa kama hivi, na hiyo pesa nitakayopata hapo hata hainisaidii, shilingi 50 ni faida. Sasa ukiangalia kilo moja ya pojo utapata ni 260. 260 na kilo moja unga wa ngano hupati lolote. Ukisema wachukua kilo 2 unga wa ngano, hizo pojo zitaisha, unga wa ngano umebaki, utaka pojo tena, haujapata lolote. Uangalie umechukua njugu, njugu ziko juu 250 kilo moja, ukijapata hapa ni 100, ambayo hata haifanyi lolote. Yaani kila kitu kiko juu, ni bidii tu, ufanye bidii, uombe Mungu, lakini hakuna lolote hapa.
Na labda ilikuwaje mpaka wewe ukaamua pia uanzishe biashara ya Jik? Naona Jik ziko hapa, naona sabuni iko hapa, naona pia Pampers ziko huku. Mbona uliamua ukaweka biashara mseto huku? Pia kuna sambusa hapa umepika hapa, au kwa sababu kuna watoto wa shule huku karibu karibu ndio maana ukaamua utengeneze sambusa?
Kwa sababu kuna wajukuu wangu hapa, mmoja mamake hayuko karibu na huko aliko mafanikio yake ni kidogo. Sasa inabidi nifanye hiyo bidii ili nimsaidie huyu mtoto asome.
Aha, okay. Kwa hivyo zote ni kufanya bidii, lazima watu wafanye bidii kabisa.
Kufanya bidii tu.
Labda pengine nikuulize, je, unawashauri vipi wale mama kama wajane vile, kama wale wamama wanaoolewa na kukaa ndani ya nyumba bila kutaka kujishughulisha na shughuli yote, unawashauri vipi kuhusiana na jambo kama hili na changamoto zenye ulizopitia?
Nawaambia wafanye bidii ya kufanya biashara, wacheze chama, mtu ndio atainuka, hataona shida sana.
Ni vizuri zaidi. Mama, labda nikikuuliza hii biashara yako labda pengine hapa maeneo panaitwaje?
KCC.
Hapa ndio KCC eh? Iko upande gani labda unaweza kuniashiria?
Iko hapa hapa hivi karibu.
Okay. Hiyo ndio KCC eh? Sasa labda pengine mtaa huku majirani wenye wako hapa, labda Tuambie vipi kuhusiana na biashara yako, pia tuambie pia waje kununua biashara kwa wingi au vipi?
Waambie waje wanipromote ili tu nipate ile kujisaidia, yani saidike. Waje wanipromote, waambieni tu biashara ninayo hapa, majani, biskuti, pampers, steel wire, njugu, mabuyu, yaitwaje hii sambusa na papa, katatumbo, tomato,
Sambusa pia. Hata baba pia yapo eh? Ni vizuri sana.
na tomato.
Ni vizuri. Ni vizuri sana. Sasa basi nitasema hivi, wakazi wa KCC labda ni vyema pia wakitembelea kibanda cha mama hapa angalau wapate kumpromote kwenye biashara yake. Mmesikia mama kama alivyosema, ana changamoto kubwa anapitia, vile vile kuna majukumu mengi yanamsubiria, na hiyo yote anategemea biashara yake hii peke yake, hamna kazi nyingine anayoifanya. Kwa hivyo wakazi wa KCC, jaribuni kumpromote mama hapa. So mama, nashukuru sana kwa muda wako.
Na mimi asante sana.
Haya, sawa.